Hello.
Melod.
Yes.
Good morning, madam.
Morning too.
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Uko upande gani wa Kenya, darling?
Sahii niko Kiambu.
Ongeza sauti kidogo tafadhali, mpenzi wangu. Uko Kiambu?
Yeah, niko Kiambu.
Uko nyumbani kwako ama uko kazini?
Niko kazi.
Uko kazi?
Yeah.
Unafanya kazi gani, mpenzi wangu?
Nafanya tu kwa kampuni nyingine hapo tu ya maji.
Uko kampuni ya maji pale Kiambu.
Yeah.
Kwa hivyo unasema Alex anakutesa.
Yeah.
Alex umwelewi.
Mm.
Miaka 3 mkianza mapenzi, mlianzia wapi na Alex?
Tulianzia huko, tulikuwa tunaishi huko Kakamega.
Mnaishi na Alex ama ukisema tulikuwa tunaishi unamaanisha kitu gani?
Tulikuwa tunaishi na yeye but alikuwa anaishi karibu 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 na kwetu.
O, mlikuwa ni majirani.
Yeah.
Mara ya kwanza sasa ile kumwona Alex na akaanza kumwaga ngeli ilikuwa ni shambani, kwa hoteli, kanisani ama ilikuwa ni sokoni?
Tulikuwa kwa harusi fulani. Yeah.
Harusi ilikuwa ni ya upande wenu ama upande wa kina Alex?
Ya upande wetu.
Upande wenu. Nani alikuwa anaoa ama anaolewa?
Ni anti yangu.
Anti yako alikuwa anaolewa.
Yeah.
Kwa hivyo Alex akakuja pale katika harusi.
Yeah.
Wewe ulikuwa umesimamia harusi ama pia ulikuwa umeenda tu kwa harusi pale?
Nilikuwa nimeenda tu.
Ulikuwa umeenda tu kwa harusi kuangalia anti yako akisema yes I do.
Yeah,
Nguo siku uko umevalia ni kitenge?
ilikuwa trouser
Oh, ulienda harusini na trouser eh?
O, trouser ya jeans ama trouser ya cotton, mam?
ya jeans.
Ya jeans. Ilikuwa ni ya color gani jeans?
Ilikuwa black.
Black.
Au jeans ya black. Ilikuwa rugged ama ilikuwa tu jeans clean?
Ilikuwa tu jeans clean hivyo.
Ilikuwa imekushika ama ilikuwa zile za squeeze ambazo wanaziita aje zile?
Baggy.
Baggy baggy.
Baggy jeans.
Ah, ilikuwa tu imenishika.
Imemshika.
Imekukamata vizuri.
Yeah.
Alafu wewe mwenyewe umbo lako ni mrefu, ni mfupi, ni mnene, ni mwembamba ama ni umbo la wastani, mam?
Niko katikati tu.
Katikati pale.
Yeah.
Neema za Mwenyezi Mungu, labda ukiwa unatembea kuelekea mahali.
Sorry?
Anaulizaje ni neema za Mwenyezi Mungu
Yaani ukiwa unaenda kunapendeza, wanaobaki nyuma wakikuangalia kama unaenda wanafurahia.
unapendeza?
Yeah.
Umejaliwa.
Umejaliwa.
Yeah.
Neema kedekede ama neema kochokocho?
Kochoko.
Kochokocho.
Kocho kocho. Na ukiwa unakuja wanaokuangalia kwa mbele wanafurahia?
Yeah.
Hapo.
Wanafurahia, eh?
Neema pia vipi?
Bas, so ukakutana na Alex. Alex alikuwa anafanya shughuli gani kwenye harusi ama yeye pia alikuwa ni mwalikwa tu?
Yeah, alikuwa tu amealikwa.
Naye alikuwa amevalia nini kama unaweza kukumbuka?
Alikuwa amevalia jeans ya blue.
Aha.
Yeah.
Jeans ya blue.
Yeah.
Ndo alikuwa wa kwanza kukufuata ama alikuwa amekaa tu mahali kisha ukamletea pilau akala ndo mkaanza kujuana?
Tulikuwa tumekaa tu mahali moja.
Wewe na yeye.
Yeah.
Nani alirusha mstari wa kwanza?
Yeye
Alianza vipi?
alianza tu, aliniomba tu namba then nikampea.
Ukampea namba.
Yeah.
Naulizaje, yani straight away tu mmeketi pamoja pale katika wedding, watu tu wako pale vile ele obe obe ele obe obe, straight away tu akakuomba tu namba.
Yeah, aliniomba namba then nikampea.
No, hakuanza at least how are you, what's your name, where do you come from? Hakuanza na story.
Tayari alikuwa ananijua kwa majina.
Oh, mlikuwa mnajuana tayari.
Oh.
Yeah, tulikuwa tunajuana but namba tu ndio hakuwa nayo.
Oh.
Oh, kwa hivyo nyinyi ni watu ambao mmejuana. So hiyo siku akachukua namba ukampatia.
Yeah,
Baada ya namba,
baada ya namba sasa tukakuwa tunaongea tu.
aha.
Yeah.
Baada ya kuongea kando na mkutano wa harusini, mkutano wa pili ulifanyika wapi?
Tulikuwa tunakutana kwa kanisa.
Oh, next meeting baada ya harusi, next meeting ni kanisani.
Kwa altari.
Yeah, ni kanisa, tulikuwa tunaomba tu kanisa moja.
Oh, so, okay.
Hawa watu wanafahamiana.
Yeah.
So mkakutana katika kanisa mara ya pili.
Yeah.
Alafu pale kanisani, oh, nitoe kanisani because hakuna chochote pale. Baada ya kanisani mlikutania wapi next?
Tulikutania kwao.
Kwao.
Kwao nyumbani.
Yeah.
Ilikuwa
Hana nyumba yake, ni kwao.
Ako na nyumba yake kando, amejenga kando.
Kasimba ka.
Pale kwa boma, eh?
Yeah.
Kwani na miaka mingapi huyu Alex?
Ako na 28.
Na wewe?
24.
Oh, kwa hivyo huyu hajaoa?
Hey!
Hajaoa.
Kakamega.
28.
Bado hajaoa.
Na ana simba.
Ako na nyumba tu amejenga permanent.
Nyumba permanent hatari.
Yeah.
Hatari. Alafu sasa ukaenda kwake nyumbani pale, alafu
Nikaenda tukakaa. Then ikafika jioni nikarudi.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Kwa hivyo ilikuwa ni Sunday ama ilikuwa ni siku gani?
Ilikuwa ni Wednesday.
Oh, Wednesday pale sasa. Ulienda kama saa ngapi?
Nilienda around saa 8.
Kwa hivyo straight ukaingia kwa nyumba ya Alex.
Yeah.
Maandalizi yote, maybe chakula ulipata mama?
Niliitisha tu maji.
Ulikunywa tu H2O peke yake?
Yeah.
Hukunywa hata soda, ka juice nini, maji peke yake.
Soda ilikuwa but sikukuwa nataka soda.
So mkapiga story, mkapiga story, mkapiga story mpaka jioni.
Yeah.
Hivyo tu?
Yeah, hivyo tu.
Kabisa.
Ni watu wa kanisa, ni watu wa kanisa Mwashumbe. Kwani unataka nini?
Nota kanisa. Na mimi nauliza tu.
Sio umeokoka mam?
Yeah, nimeokoka.
Na Alex?
Yeye pia.
Yeah, ameokoka.
Kama mimi tu. Sisi ni watu wa kanisa jamani.
Okay, stories zilikuwa ni za nini? Mlikuwa mnaangalia maybe chapter after chapter, verses after verses?
Hapana.
Zilikuwa ni stories za aina gani?
Tulikuwa tunapiga tu stories za kitambo vile alikuwa anasoma hivyo.
Ndio.
Yeah.
Mkipiga story hivyo kila mtu viti mko karibu karibu ama kila mtu uko mbali mbali?
Tulikuwa tu karibu.
Karibu eh?
Hakuna lolote lolote kabisa ambalo
Kabisa kabisa kabisa.
Hapana, hakuna kitu.
Nothing.
Hakuna kitu ili happen.
Huyu ni Mluya tofauti. Huyu ni mtu wa Kakamega tofauti sana huyu Alex. Lakini nampenda, napenda heshima ya Alex. Haya, meeting number 3.
Sasa nilikuwa naenda saizi ako Nairobi. Nilikuwa naenda namtembelea,
Nairobi.
narudi.
Sasa Nairobi ukikuja si ulilala?
Sikuwa nalala kwa kazi nafanya, nikienda huko huko ni mbali, so nikienda nitachelewa kukuja kazi. So nilikuwa naenda kitu kama Sunday hivi masaa 8 narudi jioni.
Okay.
Yeah.
So haujawahi kulala kwa nyumba yake?
Hapana, sijawahi.
So hadi kufikia sasa kubla haza klama?
Hapana, hakuna kitu.
Yes.
Haijafanyika.
Yeah.
Na nauliza aje maybe katika ile warm up yote shai kufanyika?
Hakuna.
No.
Stretching, stretching.
No, nothing.
Hakuna.
Clean sheet so far.
Napenda heshima ya Alex.
3 years so far clean sheet. Hello.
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 Anauliza Mwashumbe.
Clean, manake umesema mmekuwa kwa uhusiano for 3 years, si ndio?
Yeah, 3 years.
Kwa hivyo for 3 years ni clean sheet, nothing, nothing whatsoever.
Yeah, hakuna kitu, hakuna kitu.
Ai, hebu nikuulize. Kwa hivyo kitu cha mwisho kabisa ambacho labda mnaweza kusema wewe na Alex huwa mnakaribiana, hug, hug, kukumbatiana?
Yeah, hiyo huwa tunakumbatiana.
Na hiyo ndio mwisho wake.
Yeah.
Hajawahi kuenda zaidi ya kukumbatiana.
Hapana, ananiheshimu.
Na kumbato linachukua muda gani wa kumbato lenyewe?
Kitu kama 5 minutes basi.
Kumbato la 5 minutes.
Mkikumbatiana, dakika 5 ni nyingi.
Waja kumbato la 5 minutes itakaje?
Linaweza badilisha mambo.
Waja kumbato la 5 minutes.
Kumbato la 5 minutes linaweza badilisha mambo.
Hapo. Na nauliza aje mami?
Yeah.
Mwa?
So
Hamna.
Mwa labda
Hamna.
hapana.
hata mwa.
Maybe tu
Shavu.
kwa shavu tu basi.
Bas, mimi najua. Sote tuko hivyo.
Ngoja nikuulize aje.
Sisi ma Alex sote, hata mimi nilikuwa hivyo Mwashumbe.
Ngoja. Nauliza aje?
Nini?
Nauliza aje?
Uliza nini?
Nauliza aje?
Uliza.
Yeah, uliza?
Maybe ashaijaribu maybe kuleta story kama hizo?
Hapana, huwa anaheshimu, wananiheshimu. Nikimwambia sitaki hii hivyo ndo anafuata.
Oh, kwa hivyo huwa ashajaribu.
Ashaijaribu but nikamwambia
Aiwe. Bas. Ukamwambia utaki na akakubali na akaheshimu.
Na
huwa anaheshimu.
Mimi nilikuwa hivyo hivyo.
nauliza.
Yaani Alex wote wanakuaga hivyo. Ndio tabia zetu hizo. Heshima tunaweka mbele, na sisi ni watu wa Mungu, na sisi ni watu tunasubiri mpaka siku ya ndoa. Ndoa amekwambia atakuoa lini?
Bado tunapanga panga tu but sahii ameanza kuchange.
Oh, ameanza kuchange tena.
Oh, na kawaida yao wako hivyo, sio wavumilivu sana.
Oh. Oh.
Na nauliza aje?
Aha.
Unataka kusema kwamba uzaliwe katiba iko tu kwa shelf?
Yeah.
Haijaitoka kwa shelf?
Hapana.
Vumbi tu hapo tu, lakini ikae kwa shelf.
Hakuna mtu amewahi kuigusa katiba?
Hakuna.
Hakuna mtu amewahi hata kuiona?
Hakuna.
Hakuna.
Mungu akubariki my dear. Nimekupenda mam.
Katiba tu iko tu kwa shelf tu.
Shikilia hapo hapo na ulimwengu usikupotoshe, sawa?
Okay.
Shikilia hapo hapo na katiba isitoke kwa shelf. Sawa mam?
Sawa.
Alex. Alex.
Yes.
Vipi?
Poa.
Alex, mbona umekasirika hivyo Alex?
Mbona umekasirika? Mimi naitwa Alex pia.
Hey.
Naitwa Alex Mwakideu.
Alex Mwakideu.
Kutoka Radio 47.
Mko nitakaje?
Mbona Alex jamani.
Alex jamani bwana. Alex, Merry Christmas basi Alex.
Christmas bado haijafika bana.
Jamani uko na majibu.
Haya basi, happy holidays.
Today is not holiday, my friend.
Okay, habari ya asubuhi basi.
Njema, naongea na nani?
Alex Mwakideu na Captain Emmanuel Mwashumbe kutoka Radio 47.
You are two. Why are you calling me when you are two?
Sasa Alex, sikiza eh? The reason why we are calling you, kuna kitu tunafanya katika radio kinaitwa Funga Mwaka.
Yes. Ngoja kwanza. Why are you putting me on conference call?
That's why I'm saying kuna kitu katika radio kinaitwa Funga Mwaka.
Yeah.
Msikilizaji mwenzako amekuchagua na akasema, unanisikia?
Nakusikia.
Akasema upate 2000 shillings za Funga Mwaka, na sahii anakusikiliza, ndio maana upo katika conference call, na anataka wewe pia umtaje apate pia yeye 2000 shillings. Umenielewa?
You said which radio station is this?
Radio 47 hapa ndipo Kakamega, nasikiliza katika 95.5
It is located where?
Muthaiga North Road, Nairobi.
So how have you gotten my number?
Through huyu
Good question.
msikilizaji ambaye ametupatia namba yako, anakusikiliza sasa hivi, yuko kwenye conference call.
Anaitwa nani?
Sasa ndo anataka umtaje na yeye apate 2000.
Mimi zangu ziko.
Sasa ukimtaja unapata.
Okay.
Umenielewa?
Ndio.
Sasa anakusikiliza, anakusubiria.
Sasa siwezi mjua. Si watu ni wengi wanasikiza radio.
Lakini anasema kwamba alikuwa na hakika utamjua.
Yuko 100% sure kwamba unamjua.
Sasa nitamjuaje ni
Yuko 100% sure. Ukiambiwa umtaje mtu ambaye anafaa kupata 2000 utamtaja yeye.
Nikupatie hint.
Wilson Snook.
Sio yeye, umekosa, umenoa.
Umekosa?
Jaribu tena.
My brother anaitwanga nani huyu mwenye anakuanga TV47 jioni huyu?
Umenoa, hayuko.
Umenoa?
My mom.
Hayuko, umenoa.
Si mama yako
Aya, wacha nikusaidie kidogo eh. Amewahi kuwa mpenzi wako.
Ex ama?
Nakusaidia paka hapo tu.
ashawahi kuwa mpenzi wako, mpaka hapo ndo tunakusaidia.
Sasa nishakuwa na wapenzi wengi, sasa nitajua ni nani. Ex ama?
Hatuwezi kukusaidia zaidi ya hapo. Wewe imagine ni mtu ambaye mmewahi kupendana naye.
Mpenzi wangu Tumewahi ama tuna saizi?
Sasa wewe tuambie kama unataka, tuambie kama msahihi ama mshawahi.
Sasa wewe utatuambia.
Wewe unataka kwenda na yupi?
Are you sure you people you are not con men?
Ah, we are not con men.
Con menaje bwana?
Naweza tukukoni nini wewe?
Wewe tukukoni vipi bwana? Kwani nimekuitisha hela?
Nini uko na kukoni? Hatujakutisha hela bwana.
Tumekuitisha hela kwani? Hatujakuitisha hela yote, tunakukonaje sasa?
Tumekuambia utumie hela.
Kutoka wapi kwani?
Ai, sasa umeuliza hiyo swali mara ngapi? Nimekwambia Radio 47 hapa ndipo Muthaiga North Road, Nairobi.
Huyo mtu ako wapi saizi?
Wewe maliza, anakusikiliza.
Anakusikiliza kwa conference road, nimekwambia kwa conference call anakusikiliza.
Is it Brenda?
So Brenda,
No, is Brenda your current girlfriend?
Something of that sort.
so
She's your current girlfriend sahi.
Siwezi jua maamuzi yake. Sasa sijui kama ni yeye ama.
nasema aje? Your current girlfriend sahi anaitwa nani?
Ndo huyu ambaye ameleta simu yako.
Ndio huyo sasa. Who is your current girlfriend? Mpawa wako sahi nani?
Hey, somo bana, hapo unanitega bana.
No, kutegwa anakusikiza.
Ndo huyu anakusikiliza.
Mpenzi wako nani?
Ndo huyu anakusikiliza kwa conference call.
Mpenzi wako nani? Ni Brenda.
Brenda ndo mpenzi wako.
Amesema
Brenda yuko wapi?
Saizi
Brenda yuko wapi?
aliniambia wapi?
Ah, wewe acha Alex bwana.
Wewe hujui mpenzi wako yuko wapi kwani?
Brenda yuko wapi? Brenda yuko wapi Alex?
Kama ako Kiambu ama Kiambu.
Ni kama yuko Kiambu ama yuko Kiambu?
Ni mtu wa kutembea tembea, siwezi jua penye yako bana.
Okay, mwisho umeongea naye lini kwa simu? Umeongea na Brenda lini mwisho kwa simu?
Usiku
Usiku uliongea na Brenda.
Na haukujua yuko wapi?
ya
Na umemwona lini Brenda mwisho?
kitambo kiasi.
Ndio kukutana ile face to face, lakini kwa simu mnaongea kila saa. Hii story imeisha sawa, mtu wake ni Brenda.
Okay.
Amemchagua Brenda, mtu wake ni Brenda.
Sawa. Sawa.
Ngoja kwanza, ngoja.
Unatakaje?
Wewe ni ule Mwakideu ule mwenye anafanyanga penzi mita?
Ndo huyo Mwakideu anafanyaga penzi mita.
Ni wewe? Uko aje lakini?
Niko fiti.
Sikujua bana, kuna siku mlikuwa kaunti yetu but sikuwaona bana, sikukuwa huko.
Ni sawa, ni sawa, karibu sana.
Haina shida.
Karibu sana.
Mbona mkanieka hapo bana? Najua mmenieka mashakani bana.
Mashaka nini?
Kwa nini? Kwani umeoa?
Sijaoa lakini sasa unajua watu wengi wanasikiza bana hapa.
Na shida iko wapi kusema mpenzi wako?
Sasa shida iko wapi?
Kwani uko na wengi?
Si nikiwa kama niko na uwezo naweza kuwa tu na wengi.
Oh, kwa hivyo uko na wengi sahi.
Sina wengi.
Sahi ni nani?
Uko na Brenda peke yake?
Maybe kama kuna mwingine ananimezea na sijui.
Kwa hivyo sahi ni Brenda. Hii kesi imeisha, hii kesi imeisha Alex.
Hii kesi imeisha kwa mpigo zaidi.
Shamalizana na hii kesi.
Halo?
Hello.
Melody.
Yes.
Wewe ndo Brenda?
Yeah, mi ndo Brenda.
Ah, kumbe ni wewe.
Yeah, naitwa Melody Brenda.
Umeongea naye jana usiku?
Yeah, tuliongea jana.
Na ni kweli hajui uko wapi?
Anajua niko Kiambu.
Oh, anajua uko Kiambu eh?
Yeah.
Ni mjanja, mtu wako mjanja mjanja.